Mabadiliko hakuna uchaguzi. No reform, no election. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Kwani wanaosimamia ni kina nani? Si walimu hawa hawa eh? Tukiwaambia ukienda kituoni hakikisha nyumbani kwako polisi analinda. Tutafika huko eh? Tutafika. Kama unaenda kutuibia kura vituoni, hakikisha nyumbani kwako umeacha gari la deraya la polisi linalinda, na walinde kila mmoja wao. Hatuwezi, haiwezekani tukaendelea namna hii. Hatuwezi tukaendelea kufanyiwa mambo mabaya namna hii. Kwa hiyo ndugu zangu, bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Mabadiliko gani tunayoyataka? La kwanza, hatutaki tena tume ya uchaguzi iwe tume ya rais. La pili, hatutaki tena chaguzi zetu huku majimboni zisimamiwe na mkurugenzi na watu wake. Hatutaki kwenye vijiji na mitaani waalimu au watendaji wa vijiji au wakata au watu hao wanaoharibu uchaguzi hawa wasimamie uchaguzi. Wale ni watumishi wa serikali, wafanye kazi za serikali. Kazi ya kusimamia uchaguzi ifanywe na watumishi watakaoteuliwa na tume ya uchaguzi ambayo sio tume ya rais. Mnanielewa? Uchaguzi wetu uwe kama uchaguzi wa Kenya. Uchaguzi wa Kenya hamna ujinga kama huu, hamna mambo ya kishenzi kama haya, kwa sababu kuanzia tume mpaka yule wa chini kwenye kituo sio watu wa rais. Rais hawezi akawafanya lolote, mapolisi hawezi wakawafanya lolote, na mapolisi wenyewe sio watu wa rais sana. Tumesikia mkuu wa polisi mwaka jana alimwambia rais, mimi siwezi nikapiga watu risasi. Inakuwaje? Anambia mimi siwezi nikaamuru askari wangu kupiga wananchi wanaolalamikia utawala wako kuwapiga risasi. Kama unabisha na acha kazi. Hatutaki tena, hatutaki tena kupigwa risasi. Kwa hatutaki tena chaguzi zetu zisimamiwe na watu wa rais. Pili, hatutaki tena wagombea wetu waenguliwe. Huwezi ukaita uchaguzi ambako wagombea wengine wote wameenguliwa, wamebaki mtu mmoja. Hapo kuna uchaguzi? Hatutaki tena utaratibu unaoruhusu watu wetu waenguliwe. Hatutaki tena utaratibu unaoruhusu wapiga kura feki waandikishwe. Tunataka wapiga kura waandikishwe upya. Daftari la wapiga kura la nchi hii lina mamilioni ya wapiga kura walioandikishwa feki, hawapo, ni majina tu ambayo kazi yake ni wakati wa uchaguzi kujaza masanduku kwa kesi, kwa kura za wizi. Daftari la kudumu la wapiga kura liandikishwe upya na kusiwe na siri. Sasa hivi tume pekee ndio inayojua nani yumo na nani hayumo. Tunataka kila mtu ajue nani yumo na nani hayumo. Ukienda Kenya, wewe ni raia wa Kenya, ukitaka kujua huko wanakolitunza kuna nini, Unapewa ufunguo, unapelekwa kwenye seva za tume, unaenda kuonyeshwa wapiga kura wa jimbo lako ni hawa, nchi yako ni hawa. Kusiwe na siri tena kwenye habari ya daftari la wapiga kura. Hatutaki tena utaratibu unaoruhusu wagombea wa upinzani wakati wa kampeni kufanyiwa vurugu na mapolisi au na wasimamizi wa uchaguzi kwa visingizio vya maadili ya uchaguzi. Hatutaki tena utaratibu unaosema mkurugenzi aapishe mawakala. Viapo vya siri ya wakala, siri inayo ni ipi? Wakala anaapishwa ili atunze siri gani? Kuna siri gani ya uchaguzi ambayo hatutakiwi kuijua sisi inayohitaji wakala ale kiapo cha siri? Hatutaki tena utaratibu wa viapo vya mawakala, havina ulazima wowote. Wakala wa chama kitambulisho chake kiwe barua ya chama chake tu. Hatutaki tena utaratibu unaoruhusu mapolisi hawa kuingia ndani ya vituo vya kupigia na kuhesabia kura. Wanaleta kura feki. Kama ni ulinzi, walinde nje, walinde nje. Na hatutaki tena watu ambao sio msimamizi wa kituo na sio wakala na sio mgombea kuingia ingia kwenye vituo kwa sababu wanaleta kura feki. Hatutaki tena utaratibu unaoruhusu wagombea ambao wameshindwa lakini wako CCM kutangazwa washindi. Hatutaki tena wakala wa kituo atoke kwenye kituo bila fomu ya matokeo ya kituo chake. Hatutaki tena uhuni kwenye uchaguzi. Hatutaki tena. Sasa haya yote ambayo nimesema hatuyataki yalizungumzwa kwenye na tume ya Nyalali kabla Chadema haijaanzishwa, kabla chama chochote cha upinzani nchi hii hakijaanzishwa. Mwaka 90 Rais Mwinyi akaunda tume ya rais kushauri twende vyama vingi au tubaki chama kimoja. Akamteua jaji mkuu wakati huo marehemu Francis Lucas Nyalali kuiongoza hiyo tume ya watu 30 wana CCM wote. Mwaka 91 tume ya Nyalali ikaleta taarifa, ikamkabidhi Rais Mwinyi taarifa. Kwenye taarifa ile tume ilisema maneno mawili juu ya huu utaratibu wa siasa safi unaozungumzia, juu ya katiba na juu ya uchaguzi. Ikasema jambo la kwanza, hii katiba tulionayo ni katiba ya CCM, haifai kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa. Tume ya Nyalali ikasema tutengeneze katiba mpya. Mwaka 91 Chadema imekuja kuanzishwa mwaka 93. Na jambo la pili, tume ya Nyalali ikasema mfumo wetu wa uchaguzi ni mfumo wa CCM. Hii tume ya uchaguzi ni tume ya rais, na kwa sababu rais ni mwana CCM ni tume ya CCM, haifai kwenye vyama vingi vya siasa. Wakapendekeza mzee Nyalali na makamishna wake kuwe na tume huru. Mimi ndio kwanza naenda chuo kikuu. Leo imepita miaka, huu ni mwaka wa 34 tangu tume ya Nyalali iseme hivi. CCM wamekataa, wamekataa. Tumezungumza, wamekataa. Tumeomba, wamekataa. Tumebembeleza, wamekataa.
Hawataki mabadiliko ya hiari. Kwa vile hawataki mabadiliko ya hiari, ukifunga milango ya mabadiliko ya hiari, unafungua milango ya mabadiliko ya shuruti. Nyie polisi huwa mnasema tutii sheria bila shuruti, sio? Sasa CCM wamekataa mabadiliko bila shuruti, tutashurutisha mabadiliko. Tutaandamana kama kuna tunataka kuandamana, tutaandamana. Tutalala barabarani ikihitajika. Kama hawataki mabadiliko kwa heri, watapata mabadiliko kwa shari. Kwa vyovyote vile itakavyokuwa, hatuwezi tena tukaruhusu uchaguzi bila mabadiliko.